Tena na wewe mama, mara ya kwanza umekuja peke yako, haya sasa hii mara ya pili mmerudi wawili, na hapa kuna kesi ya watu wamefumaniana. Haya na nyie pia mmefumania. Eh?
Gozi. Kwa hiyo kumbe hata yale maamuzi niliyochukua mwanzo yalikuwa ni sahihi. Hmm? Unajua ni kiasi gani nilivyokuwa nakupenda, lakini kumbe wewe ni nyoka katili kiasi hiki. Hivi unaweza ukaniambia ni kosa gani ambalo mimi nishie kufanyia kubwa hasa? Hmm? Nishie kutendea kitu gani kibaya, Gozi? Sawa, kama haya ndo malipo ya upendo wangu kwako. Sawa, asante sana.
Tulia kwanza. Tulia mbwa. Tulia. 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 Tulia mbwa. Tulia. Tulia mbwa. Tulia mbwa. Ah, unanipiga. Unanipiga mimi. Unanipiga. Wewe. Hapo hapo. Oh, wako kimbie na kata shingo yako. Leo sitaki kukudhalilisha, kukupigia nje. Ingia ndani mwenyewe. Mwenyewe.
Jirani, mbona kama hivi tena? Ugomvi hauishi katika hii nyumba, shida nini?
Afu wewe ndio usiongee kabisa wewe mbwa wewe. Wewe unanichukulia mimi, unanichukuliaje? Unanichukulia mimi bwege? Wewe si ndio chanzo cha huu ugomvi? Sasa nakwambiaje, ukimuona kobe kainama ujue anatunga sheria. Mimi sio mjinga. Ilo sema wajinga ndio alio, not me.
Lakini jirani, mimi nilijua labda tangu pale kwenye kikao tulikuwa tushamaliza. Sasa kumbe bado unayo kichwani. Au wewe unataka kifanyike kitu gani ili mradi haya yawe yameisha? Kwa sababu mimi napenda amani katika maisha yangu.
Yaani huku kwa mke wangu unauliza tunafanyaje? Sasa unataka niamue, si ndio hivyo eh? Sasa labda nikwambie, huyu mimi mke wangu huyu nimetoa mahari. Ninachotaka mimi nifidia, la sivyo hapa amani haiwezi kupatikana ever and forever. Na hili panga hili haliwezi kutoka tupu. Nitakata shingo yako hiyo, nitachukua kichwa naweka mfukoni, kimbia South Africa.
Ah. Kwa hiyo unamaanisha kwamba ukilipwa fidia haya yanakuwa yameisha, hakuna tena ugomvi.
Ulipane ili wewe uweze kulemegea mke wangu kizembezembe, nioe mimi, wewe jimegee tu. Nani kasema? Vitabu vyote vya dini havitaki na vitotaka kusikia huo upuuzi.
Okay. Basi mimi niko tayari nikulipe hiyo fidia unayoitaka, ili mradi hizi ngoroanje zisiendelee katika hii nyumba. Freshi. Mazungumzo ya kiume yanaongeleka kiume. Tuachane na huyu mtoto wa kike. Twende basi huku nyuma nikakulipe hela yako.
Balili, wewe ingia ndani. Ingia ndani mwenyewe. Mimi na jirani yangu tushaelewana. We are not conflict tena. Umbwa wewe unatakiwa ufanye mazoezi, unanenepa wewe, mimi nakonda. Mbwa nini?
Mbona sikuelewi mama mtu? Mimi nilijua unakuja tunapanda kitandani, tunaanza jambo letu. Lakini mpaka saizi umeendelea kugoma. Maana yako ni nini?
Mimi nimekuja, kuna kitu nataka nikwambie. Inabidi tuzungumze kwanza hili jambo.
Kumbe ni swala la kuzungumza. Si tutazungumza tu. Kwani hilo jambo lina muda gani? Tunapanda hata nusu saa tumalize. Tunarudi tunakaa tunazungumza. Eh?
Mimi sijajia hilo. Tuzungumze kwanza kwa sababu ile ni jambo muhimu sana.
Jambo gani?
Najua mimi na ujauzito wako eh?
Alikwambia yani mimi na shida ya mtoto? Naongea na wewe. Alikwambia nani mimi na shida na mtoto? Alafu tuna muda mrefu sana mimi na hatujaonana. Alafu leo kirahisi tu unakuja na vitu na ujauzito. Hivi naweza kukuelewa kirahisi?
Lakini Alidadi, ujauzito ni wa kwako. Sasa ukiniambia maneno kama haya mimi nitakuelewaje?
Nisikize nikwambie wewe. Usitamani nifanye kitu ambacho sijatarajia kufanya. Na kuomba uondoke.
Lakini Alidadi,
Oya mwanangu, wewe unanichukuliaje? Unaniona mimi sikombi sio? Unanichukulia mimi zegeleni au vipi? Nisikilize mwanangu, nikusomee kodi. Mimi naitwa Ting Sing Sagwai Manenga Exaba ama Patizanska ama Kuntizika. Oya wewe mwanangu, sichekeshi. Hizi pigo niliziacha zamani, niliamua kuishi maisha ya kweli. Wewe ndo unataka kunirudishia kwenye uchakalamu. Unataka kunirudisha wapi? Sema wewe babu. Oya wewe sikombiso. Yaani mimi naongea na wewe alafu leo unachukulia poa, unaona mimi shubeleni nini? Oya babu, wewe si unataka kulipwa? Si unataka miela au vipi? Mimi nakulipa alafu baridi tu, amani irudi au vipi mwanangu?
Mama!
Tulia, tulia mwanangu, tulia. Oya tunamalizana kwa amani au vipi? Unapiga kelele, mimi nimekupiga.
Hujanipiga.
Oya wewe. Usinikorofishe mwanangu.
Sasa nimeacha.
Wewe si ulikuwa una lengo la kunipiga panga? Piga hilo panga lako.
Mimi bro, nipige mtu panga?
Piga panga.
Nimeanza lini ya mambo? Mungu wangu, mimi ya mambo kumpiga mtu panga sina.
Lakini Shu, mimi sidhani kama uko sahihi na hicho ulichokifanya. Kwa sababu unamkabidhi vipi mtu ujauzito ambao sio wake? Wewe huoni kama ni dhambi?
Haya ni maamuzi sahihi kwa upande wangu. Wewe unadhani mimi ningefanyaje? Na unajua fika ni kiasi gani Gozi alivyopasua moyo wangu. Licha ya mapenzi yote nilimuonesha, nilimwamini, nikamheshimu na niliamini yeye ndio mwanaume wa maisha yangu. Lakini kanitenda kiasi kile. Ingekuwa ungefanyaje?
Mimi naona hayo maamuzi uliochukua ni kwa sababu ya hasira tu. Na bado una nafasi ya kuzungumza na Gozi, ukamwambia una ujauzito wake na mkabaki kuwa kama wazazi, kuliko hicho unachotaka kukifanya. Hata baadaye nafsi itakusuta.
Yaani katika vitu siwezi kuvifanya ni mimi kurudiana tena na Gozi. Sihitaji hata kumuona katika macho yangu. Mimi naona ni bora tu nitoe ujauzito. Kwa sababu hata kakaangu ameniambia akigundua tu kuwa mimi ni mjamzito, basi nitafute sehemu ya kwenda.
Shu, hivi hujui kama kutoa mimba ni hatari na inaweza kapelekea mpaka kufa? Hapana, mimi kama rafiki yako siwezi kukushauri kitu kama hicho. Ni bora utafute njia nyingine ya kufanya, lakini hilo siwezi kukushauri.
Haya ndo maamuzi yangu sahihi kwa sasa. Na sipo hapa kwa ajili ya kuomba ushauri. Iwe umekubali, iwe hujakubali, ni lazima nitoe ujauzito.
Bwana Gozi, nadhani unafahamu fika ya kwamba hivi vitu niliacha muda mrefu sana. Ila mpaka unaona leo hii hapa, ujue kuna kitu.
Ni kweli, maana mimi mwenyewe muda wote nilikuwa na shauku ya kutaka kusikia hiko ambacho alichoniitia hapa.
Kama unavyojua, haya mwisho nilikosana na mke wangu mpaka afika hatua ya kumtimua kutokana na vitu alivyonifanyia. Lakini kwa sasa kimeingia kizaazaa kipya. Ni kuhusu mdogo wangu. Mdogo wangu ni mjamzito. Japo sijathibitisha kwa vipimo, ila dalili zinaonyesha fika kwa yeye ni mjamzito. Na kinachonishangaza zaidi, ananificha, hataki kuniambia ukweli.
Sasa hofu yangu asije akaniletea mimba sio na baba.
Hilo kweli ni tatizo ndugu yangu. Na mimi ninachokushauri hapo, unatakiwa ufanye na mapema ili umgundue huyo muhusika wa hiyo mimba ni nani kabla tatizo halijawa kubwa zaidi. Maana vijana wa siku hizi bana, ukiwachekea unaweza ukakuta hiyo mimba unailea mwenyewe. Lakini mimi najikuta sina cha kukushauri zaidi kwa sababu mimi mwenyewe nipo kwenye matatizo. Pale nyumbani kuna jirani yangu huyo mkorofi sana, haswa akilewa. Kuna siku jirani yangu aligombana na mke wake. Kwa katika kurupushani mke wake alijikuta ameingia katika chumba changu. Sasa tangu hapo huyu mwanamke amekuwa akinisumbua sana kimapenzi, hali iliyopelekea mpaka mume wake kuja kugundua kwamba kama kuna kitu kinaendelea baina yetu. Kwa hiyo ikafika hatua akawa ananikimbiza na mapanga, anazungumza maneno ya ovyo. Kwa hiyo kiukweli imekuwa tafulani kwa wakati huu.
Aliingia siku ukiwa wewe umelala. Ina maana usiku hukufunga mlango?
Kuhusu hilo swala la kufunga mlango, kuna mwanamke ambaye mimi niko naye. Sasa huyu mwanamke yeye anaishi na kaka yake. Kwa hiyo imekuwa ngumu sana kutoka nyumbani kwao, labda awe anajiiba. Kwa hiyo nimetengeneza hii desturi ya kutokufunga mlango, wakati mwingine huwa ananikutaga nimelala. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa yeye, hata kama akija usiku mbaya baada ya kutoroka kwao, inakuwa ni rahisi kuingia. Nafikiri hiko ndo chanzo cha matatizo yote.
Kwa hiyo sasa nimalizana vipi na jirani yako?
Kuna dawa kidogo nilimpatia. Nafikiri wenge na mtelu vitakuwa vimepungua kidogo.
Da, pole sana. Nilizani matatizo ninayo mimi peke yangu. Kumbe ukiona kwako kwaungua, jue kwa mwenzio kuna majivu.
Vipi tena jirani yangu? Mbona unataka kukimbia?
Jirani yangu mimi nilikuja baa hapa kuja kubwaga mzigo. Si unajua stendi huko kubwaga mzigo na hela 300 mpaka 500. Kwa hiyo nimekuja hapa kubwaga mzigo ndo naondoka hivyo.
Basi ungekuja uketi hapa upate hata bia mbili tatu.
Bia mbili?
Karibu.
Jirani huyu sio ananitakia nini huyu? Bia mbili. Ana malengo gani na mimi mtoto wa kiume mwenzie? Baridi nitajikaza tu hivyo hivyo. Poa jirani. Mudu mwenyewe uko wapi jamani? Anakuja.
Karibu kaka.
Asante dada, kwema?
Kwema. Karibu, nikuhudumie kinywaji gani?
Mimi dada yangu kinywaji chochote mimi nakunywa. Mimi kule mtaani wananiita domo la mamba. Chochote kinaingia. Domo la mamba, domo la mamba ndo mimi hapa.
Cha baridi cha moto.
Chochote dada, cha baridi chochote, cha moto chochote wewe niletee tu. Kolo mpaka kolo kolo nataka kitu something else. Wahudumu hawa.
Karibu.
Usinifungulie. Usinifungulie dada, mimi nishazoea kasa kufungua mwenyewe. Maana kuna muda hadi gesi naitaka isikike kundumbula. Nenda tu dada, asante. Aya. Kuna wahudumu wazuri hapa.
Jirani, usijali. Sisi ni majirani, ni kama ndugu. Kwa hiyo hivi ndio tunavyotakiwa tuishi.
Ni kweli.
Amani inatakiwa itawale. Au kuna baya?
Jirani. Mimi nawe hatuna baya, hatuna jambo lolote ambalo linaweza likamzuru mtu. Narudia tena, wewe wanakusingizia jirani yangu, na wewe ni mtu kwenye watu. Narudia tena, ukisikia watu wanatugombanisha, achana nao hao. Wewe jirani yangu ni mtu kwenye watu 100. Narudia tena, roho yako wewe ni nyeupe pe, huna hata dhambi hata moja. Umeona hii tishu ndo roho yako wewe jirani yangu. Nasemaje, weka tatu nyingine tuendeleze burudani.
Kwa hiyo unataka kama shilingi ngapi?
Kama 30,000, maana nilikuwa nahitaji nikarekebishe nywele zangu.
Labda nikuulize kitu. Mimi nani yako?
Wewe si mpenzi wangu. Sasa mbona unauliza hivyo?
Alafu mimi sijapenda tabia yako uliofanya jana pale kwenye kikao. Yaani wakati mume wangu ananisema pale na kunizalilisha mbele za watu, na uko unaangalia hata ufanye chochote. Aliyakuwa ni baba mwenye nyumba. Kwani hukufanya chochote kwa niaba ya kunitetea mimi?
Unajua kwa nini mimi mtu mzima nilikuwa nimekaa chini nimetulia sikuongea chochote? Unajua?
Hapana.
Sikuweza kufanya chochote pale, lakini moyoni nikaa naungua. Haiwezekani mtu akaa analalamika kiasi vile paka mshipe na mtoka. Inawezekana kabisa wewe unatoka na yule jirani. Sawa?
Sasa mbona umefika huko? Mimi sijatembea na yule jirani. Mume wangu tu ni wivu wake. Kwa sababu mazungumzo tulikuwa tunaongea kati yangu mimi na jirani alikuwa ni mazungumzo ya kawaida. Kwa maelezo aliyokuwa anasema mume wangu sio kweli. Mimi sijafanya hivyo.
Haiwezekani. Kwa sababu mimi nimewaona kwa macho yangu. Anamkimbiza mwenzie na panga. Umeona? Na hapo kwenye kikao tumekaa anaongea kwa msisitizo. Kwa hiyo inamaanisha kabisa hiki kitu kina ukweli ndani yake. Alafu wewe sio mgeni kwangu mimi. Na kujua unafanyaga vitu kwa visasi. Inawezekana mme wako alikukoroga ukaamua uende ukampe jirani. Sawa? Hata mimi mwenyewe nakumbuka mapenzi yetu yalivyoanza. Ni kwa staili hiyo hiyo ya kumuumiza mpenzi wako. Sawa? Ndio ukawa na mimi. Kwa hiyo ukute hata wewe pia umefanya hivyo hivyo kumuumiza yule pale. Hivyo tabia utaacha lini wewe? Hivi unajua ni jinsi gani mimi nishajitoa kwako? Unafahamu?
Ndio.
Kuna kipindi yule mme wako miezi 6 alipi kodi. Yote kwa sababu yako wewe. Najitoa mimi. Haya maji, umeme, si kitu gani? Hamlipi. Kwa tabia hii ambayo unataka kuileta, mimi siwezi.
Nisikilize baby, nisikilize. Mbona unakuwa ni mtu wa kupaniki haraka hivyo? Mbona unipi hata nafasi ya mimi nijieleze? Eti.
Wai. Ndo ulisema unataka shilingi ngapi vile?
Baby, si nikwambie 30,000.
Basi nitakutumia shilingi 50,000 kwenye simu hapa sasa hivi sina hela.
Kweli?
Eh.
Sawa, nakuamini.
Sawa. Sawa.
Basi poa.
Haya.
Vai, kwa nilichokiona hapa inaonyesha wewe unatembea na baba mwenye nyumba.
Hapana, sitembei naye. Kwa nini unasema hivyo lakini?
Nisikilize nikwambie, iwe unatembea naye, iwe hautembei naye, iko sicho kilichonileta hapa. Ila kitu ambacho nahitaji kuzungumza na wewe ni kwamba umenisababishia matatizo mengi sana tangu uje katika maisha yangu. Mara ya kwanza umeniachanisha na mpenzi wangu ambaye nilikuwa nampenda sana, ambaye ndo alikuwa mwanamke wa ndoto zangu, lakini umefanya ulichokifanya mpaka amekwenda mbali na mimi, na sasa hahitaji hata kuniona. Ona sasa unachokifanya. Jana mume wako amenikimbiza na panga. Unafikiri angenikamata ingekuwaje? Vipi kama angenikata mapanga alafu ikasemekana kwamba nilikuwa natoka na mke wa mtu ndio ikanitokea hiyo? Nisikilize nikwambie. Nipo hapa kwa ajili ya kukwambia kitu kimoja tu. Naomba ukae mbali na maisha yangu. Sihitaji matatizo na watu. Please. Nafikiri umenielewa.